Zote imeandikwa, ole wako wewe unayedhulumu, maana hukumu yako ni ya moto. Amedhulumu, amekaa kama status, mwenye nyumba amerejea. Sisi ndio wenye mamlaka na mpira wa nchi hii. Sisi ndio wenye idhini ya makombe. Sisi ndio wenye DNA ya makombe. Umenielewa? Ukitaka ujue raha ya ubingwa, muulize Yanga. Ila ukitaka ujue mateso ya kufikia ubingwa, muulize Simba.
Mateso ya
Ya kufikia ubingwa, muulize Simba. Ila ukitaka ujue raha ya kuwa bingwa, muulize Yanga.
Bana, jambo ambalo linatikisa vichwa vya habari hadi sasa hivi ni kuhusiana na Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka kukosa mkwaju penalty.
Uzee unamtesa, tulikuwa tunajua Clatous Chota Chama sio kusema kwamba ni mchezaji mzuri, ila alikuwa kwenye kipindi cha kutetea mkataba wake. Namna ya kupalilia kibarua kuna namna nyingi. Umenielewa? Kwanza lazima ukubaliane masharti na vigezo vya ofisi. Umenielewa? Leo Clatous Chota Chama ametoka Singida amekuja Simba, amepewa mkataba mwaka huu mmoja. Baada ya kuambiwa kwamba ukifanya vizuri tuko tayari kukupa ofa ya miaka miwili, ungekuwa wewe usingejituma? Nakuuliza, usingejituma? Kajitutumua mpaka ilipoandikwa mwisho, kapewa mikataba ya miaka miwili. Kuna sababu tena ya kuendelea kufanya kazi?
Chama kashakula shavu tayari.
Pension tayari inasoma. Wasubiri tuliwaambia hiyo kingi hiyo
Pengine tuseme ni za ndani.
sio za ndani, nakupa hizo ndo uhakika. Simba wamejipeleka wenyewe kwenye shimo la moto. Tanuli. Chama leo kumpa miaka miwili, ambaye amekuja Yanga amekaa benchi. Azikia akitoka uwanjani anakuta benchi limesafishwa kupitia Chama. Uongo kweli? Chama huyu ambaye amewazuia Simba misimu mingapi kutokwenda robo finali, kwenda nusu finali ya klabu bingwa. Leo narudi unamshangilia, unamwambia anafunga goli zuri, ni sijui ni kijana miaka wewe. Ile dhambi sijui wataitubu wapi. Na Chama kukosa ile penalty ilikuwa ni halali yake. Moja, uzee. Pili, walikuwa wamedhulumu. Penalty ilikuwa halali.
Penalty haikuwa
Halali. Mpanzu alichezewa miguu na golikipa wa Dodoma. Ile dhambi mimi nataka niwaambie Simba wakakili. Kama kuna padre au shehe anaweza kutoa dhambi za Simba, ndio wakati huu Simba kwenda kuungama. Wanadhulumu timu inayotoka makao makuu ya nchi. Wanaidhulumu. Unafikiri Yanga wakati tunacheza na Dodoma Jiji kule Singida tulikuwa tuna uwezo wa kudhulumu? Lakini tuliona ni dhambi kubwa. Watanzania wote sasa hivi tunaangalia Dodoma. Timu ambayo ya makao makuu yetu ni Dodoma Jiji. Alafu tuanze kuidhulumu inakuwaje? Simba bila uoga, kwa ujasiri wote wanaenda kuidhulumu timu ya namna hiyo. Walichokifanya kwa Dodoma, waambieni ubingwa haupati. Ubingwa hauwezi kupata kwa vitu vya dhuluma. Dhuluma haiwezi kukusaidia kuwa bingwa. Umenielewa? Jana tumecheza dhidi ya nani? Ya Namungo, tawi la Simba lile.
Namungo ni
Tawi la Simba. Mgunda alitoka wapi? Mgunda leo Simba wakitimua kocha pale, tegemezi lao ni nani? Bwana mnanyonya.
Ebara, Uchebe kubwa haswa mtaani sasa hivi linahusiana na Allan Okello Starboy baada ya kupachika mabao mawili bana siku ya jana na kutimiza mabao 11 na assist zake 7. Amekuwa ni kichwa cha habari sana kila unapotembelea.
Of course mimi niseme kama Watanzania tumebahatika kupata mchezaji bora ambao leo tunaweza tukasema tukiwa umeweka, unaangalia ligi ya EPL, unaangalia ligi ya NBC hapa. Umenielewa? Yaani umeweka TV mbili hapa. Unaangalia EPL, unaangalia NBC. Unamuona Bruno Fernandes anachokifanya, alafu kimwangalia Allan Okello, unaona kabisa ni hujaibiwa hata shilingi 100. Hata senti moja hujaibiwa. Bruno Fernandes mtupu yuko NBC hapa. Anachokifanya Bruno Fernandes EPL ndicho anachokifanya nani? Allan Okello ndani ya NBC. Umenielewa? Leo tunazungumza kacheza mechi 18, goli 11.
Assist na 7. Kahusika kwenye magoli 18. Wastani wa kila game amefunga goli. Wewe hujapenda hapo? Kama Mtanzania hujafurahi uwepo wa Allan Okello?
Bwana Uchebe, pengine tuseme Allan Okello anatoa shamba darasa kwa viungo nambari 10 NBC Premier League.
Mimi niseme tu Allan Okello ndio mwarobaini halisi, ndio tiba halisi kwenye ligi yetu. Tulikuwa tuna shida ya kutafuta namba 10. Anatakiwa afanye vipi? Umeona Faisal Salum? Mtafute Faisal Salum kama alikuwa na uwezo kufunga mechi moja goli 2. Ila kupitia klipu za Allan Okello amejifunza na namna ya kuscore goli 2 kwa mechi moja. Umeelewa hiyo? Kwa hiyo Allan Okello ndo solution ya washambuliaji au namba 10 wote. Wana wakati, yani ninavyozungumza mnaweza mkahisi kama ushabiki au ni mapenzi ndani ya klabu, lakini huo ndio uhalisia. Wachezaji wote waliopo ligi kuu kuna wakati wanajifungia ndani, wanatafuta clip za Allan Okello kuangalia nini anachokuwa anakifanya, nao wakiingia waonekane Allan. Umenielewa? Wachezaji wote waliopo ligi kuu wanampenda Allan Okello, wote wanatamani waitwe Allan Okello sasa hivi,
Pengine Allan Okello amekuwa role model kwa wachezaji wengine.
wote, sio wengine tu, malizia wote. Umenielewa? Tumebahatika kupata Bruno Fernandes ndani ya NBC. Nani hataki kuiga hivyo vitu?
Bruno Fernandes
Ndani ya NBC anakichafua. Na tena kama ingekuwa inawezekana, bodi ya ligi na TFF waturudishie mechi tuanze kama upya.
warudishie mechi.
Zianze upya tuendelee kuenjoy burudani ya Allan Okello.
Yaani unataka dabi ya Kariakoo?
Hata dabi ianze upya kwa huyu Allan Okello.
Ndio.
Jamani, bwana, hizi mechi 5 kama tunakosa uhondo, yani tulikotoka ndio kugumu, tunakoenda ndio tunaenjoy zaidi. Tumezoea. Tunaanza vizuri, tunamaliza vibaya, sio? Tunaanza sasa hivi Allan Okello ndio kiburudisho tosha ndani ya NBC. Kwa nini ligi isianze upya? Wangerudisha hata mechi 10 hivi mbele nyuma, halafu tuanze kuangalia vitu ambavyo Allan Okello anavifanya. Mimi nakwambia mpaka Allan Okello akija kutoka Tanzania, mpaka Allan Okello aje toke Tanzania, tutakuwa tumepata akina Allan Okello inawezekana zaidi ya 5 watakao kuwa wamejifunza kitu wanachokifanya
Bana, kwa mantiki hiyo Uchebe, unaona mwisho wa msimu Allan Okello akivaa ile golden boot.
Siwezi kusema kama anaweza kavaa. Mimi simpi pressure, mimi namsifia kwa sababu ya kile kitu ambacho anakiofa. Amecheza michezo michache, lakini alichokiofa ni kikubwa kuliko uwezo wa yani tuseme kitu alichokifanya ni kikubwa kuliko muda aliotumikia ndani ya klabu au ndani ya NBC, kwa sababu ukiangalia toka ligi yetu imeanza sijaiona takwimu ambazo alizonazo Allan Okello kwa mchezaji mwingine. Umenielewa? Wastani kwa kila mechi kupata goli sio kazi ndogo. Wachezaji wengi wanasafa. Leo hii tunavyokuambia, Chama amepongezwa juzi na NBC, sio kwamba ndio mchezaji wa kwanza kupata man of the match kwa michezo mingapi? 5. Leo Allan Okello jana amefuta. Imekuwa sawa, sio? Lakini Allan Okello nitafutia mchezaji wa ligi kuu aliyewahi fanya maajabu haya, michezo minne kufunga goli mbili mbili, nani amewahi?
Pengine mnadhulumiwa na hii kupewa tuzo.
Sisi hatuwalazimishi NBC kutoa tuzo, ni wao wakitaka na Allan Okello ampe Chama, kwa sababu Chama anaenda kustafu, ni mstaafu mtarajiwa. Mstaafu ajaliwe, mstaafu apewe sapoti. Kwa hata tuzo ya Allan Okello ampe Chama. Mimi nashauri tu NBC, tuzo ya Allan Okello ya kuscore mechi 5 man of the match wampe Chama. Mimi sina wivu kabisa na wanayanga hatuna shaka kabisa, ila kwenye rekodi itabaki ndio mchezaji pekee michezo 4 mfululizo anascore goli mbili mbili. Sio mchezaji wa kawaida huyo.
Bwana Uchebe, umeona performance ya Tola Yao Kouassi baada ya kubadilishwa namba mechi ya jana?
Yule mwamba ni kilaka, ni kweli kweli. Umenielewa? Tunavyozungumzia Yatola Kwasi, yani yule kama ni maji tu. Ukitaka utayaoga, ukitaka utakunywa, Ukitaka utapikia, ukitaka utafulia nguo. Yaani kwa matumizi yoyote wewe binadamu unahitaji. Yao yao Tola Kwasi amemaliza. Una jingine? Kwa yao.
Bana Prince Mpumelelo Dube, huku Allan Okello anawaka, Dube atumuone akirudi kimiani mara kwa mara, amepotea sana hapa. Shida ni nini haswa?
Prince Dube Mpumelelo, tusiangalie kwenye nafasi ya ufungaji tu au ushambuliaji. Angalia kazi anayoifanya Prince Dube Mpumelelo anavyokuwepo uwanjani. Hakuofi kufunga tu, anakuofa vitu vingine. Prince Dube Mpumelelo anawapa wakati mgumu sana mabeki kupanda kwenye lango letu. Kwa unakuja kutambua mchango wa Prince Dube Mpumelelo still ni mkubwa kuliko unavyofikiria. Ila kwenye safu ya ufungaji ni vitu ambavyo vipo, wachezaji wengi wanafunga wanakosa. Juzi umeona hapa nani kwenye fainali ya klabu bingwa AS FAR Rabat na Mamelodi. Mmemwona mchezaji wa AS FAR Rabat, yeye ana goli, golikipa amehama, lakini amefanya nini? Kila siku tunakaa tunamwangalia Prince Dube tu, hatufunguki kuangalia wengine nini wanachokifanya. Nenda kaangalia kwenye game ya Arsenal pamoja na Crystal Palace kama sijakosea. Nini ukaangalia nini kilitokea pale? Umenielewa? Unavokaa unamlaumu Prince Dube Mpumelelo. Je, kuna mechi ngapi umezireview? Umejifunza nini? Kukosa magoli ni kitu cha kawaida. Umenielewa? Juzi Simba hapa, Selemani Mwalimu sio mshambuliaji wao, sio mtegemezi ndani ya Simba. Yeye na golikipa alifanya nini? Yeye na goli, hakuna golikipa amelala. Anafanya nini? Why tunakaa tunamlaumu Prince Dube Mpumelelo? Oya, tuache lawama. Tukubali mpira ndio uzungumze. Kukosa nafasi ni vitu vya kawaida. Umenielewa? Kwa mimi Prince Dube Mpumelelo still ni big player ndani ya Yanga na bado ni tegemezi, na sidhani kama kuna mshambuliaji mwingine ambaye anafikia ubora wa Prince Dube Mpumelelo. Umenielewa? Anaweza kawa fungi lakini mchango wake ni mkubwa. Yeye ndo anasaidia timu kupata matokeo. Una doubt na hilo?
Bana UCHEBE kubwa zaidi mtaani ni kuhusiana na Eri Profesa Zidane Zizou Pacome Zouzoua, akiwepo uwanjani kama yupo na asipowepo watu hawalalamiki na hawaulizii uwepo wake bana. Hii imekaaje?
Yes, kila jambo lina wakati wake. Kila jambo lina wakati wake. Nadhani Pacome Zouzoua amekatishwa tamaa na watoa tuzo wa ligi kuu. Umenielewa?
Pacome Zouzoua
Amekatishwa tamaa na watoa tuzo wa ligi kuu. Msimu ulioisha Pacome Zouzoua kila mtu aliona mchango wake. Contribution yake ndani ya NBC Premier League ilikuwa ni kubwa kuliko mchezaji mwingine. Wote tulikuwa tunajua Pacome Zouzoua ni MVP, lakini tuzo zikayeyuka. Wewe ungekuwa wewe ukate tamaa? Usingekata tamaa. Kwa Pacome kama wana Yanga hatuna doubt naye, hatuna shida naye. Ila naamini amekatishwa tamaa na watoa tuzo wa ligi kuu. Wangetoa tuzo, wangemuencourage. Leo hii hata Chincha za ametoka ameenda huko, anakuwaje balozi wa ligi yetu wakati hata nani tuzo ya ufungaji bora hajapewa? Anaendaje kuwa nani balozi? Umeelewa? Leo hata kiulizwa swali kuhusiana na NBC anaikataa, anaicancel huko. Anakuambia achana na hilo swali, tuende swali jingine. Kwa hiyo kuna vitu vingine makosa wanafanya wanaosimamia mpira wetu. Laiti wangekuwa wanafanya haki, sidhani kama wachezaji wangekuwa wanakata tamaa. Inawezekana pia leo hii unamuona Faisal Salum. Mimi binafsi mpaka for this time naweza nikampa MVP wa msimu huu ni Faisal Salum, lakini anaweza kamaliza vibaya kutokana na kusema kwamba kama MVP wa msimu uliopita hajapewa tuzo, je, mimi nitapewa? Wacha tu ni delay. Litakalo
liwalo na liwe.
labda aje mgeni achukue tuzo. Umenielewa? Labda aje mgeni achukue tuzo. Lakini kama Faisal Salum akiwa na matumaini ya uhakika kwamba tuzo ipo ya MVP, Faisal Salum msimu huu mimi na uhakika kwa mechi 5 zilizobaki anaenda kuwa MVP.
Bana, nikushukuru sana.